Baraza la Jumuiya ya Waislamu mkoani Katavi limeiomba jamii kuwa na moyo wa upendo kusaidia masikini kile walichonacho, hasa wakati huu wa mwezi mtukufu wa Ramadhan, na kutoa wito kwa Waislamu kuendelea kuiombea nchi ya Tanzania amani na utulivu, hasa katika kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhan. Rai hiyo imetolewa na ustadhi wa msikiti wa Ijumaa mjini Mpanda, Mashaka Kakulukulu, baada ya kufuturishwa futari na mbunge wa viti maalum mkoani Katavi, Rhoda Kunchela. Ifuatayo ni taarifa zaidi kutoka mkoani humo.
Ustazi Mashaka Kakulukulu ametoa rai hiyo ikiwa ni sehemu ya kushukuru kwa msaada wa futari iliyotolewa na mbunge wa viti maalum mkoa wa Katavi, Rhoda Kunchela, kwa ajili ya Waislamu wa msikiti mkuu mjini Mpanda.
Naam, leo inshallah alhamdulillah, kwa hisani ya mbunge wetu wa viti maalum tumefuturu hapa, ikiwa ni katika moja ya kuonyesha ushirikiano wa watu mbalimbali wakiwemo watu wa dini mbalimbali kama dini ya Kiislamu. Kwa hiyo Baraza Kuu la Jumuiya ya Taasisi za Kiislamu limetoa futari hii kutokana na uhisani huo, ili angalau kwa wale ambao watakaokuwa ni wasafiri, wale ambao watakaokuwa wako katika njia hawana sehemu mahala pa kufuturu, waweze kufuturu pamoja.
Baadhi ya waumini wa dini ya Kiislamu nao wakaonyesha furaha yao kwa mbunge kujitoa na kutoa rai kwa Watanzania wengine.
Ndiyo mafunzo yaliyo mazuri na ndiyo ihsani iliyo nzuri, na katika mwezi huu ndiye mwezi ambaye unafanana sana watu kufanya mambo ya khairati kama haya yaliyofanyika katika mazingira. Nikifika hapo mimi niseme sina la ziada, nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumjalia huyu, kumpa taufiki ya kuweza kukumbuka kwamba mali hii hakuipata kwa nguvu zake, isipokuwa ameipata kwa ajili ya Allah.
Mwenyezi Mungu ni mzuri na anapenda mambo mazuri. Mambo mazuri ni kama haya, mtu kujitolea sadaka yake na kufuturisha Waislamu wengine. Allah Subhanahu wa Ta'ala amlipe huyo aliofanya jambo hili na wengine ni sababu ya kumuiga huyo.
Kwa hiyo tunamshukuru Bi Rhoda kwa kuweza kutoa futari kwa waumini wote wakaweza kufuturu. Tunamshukuru sana, tunamwombea dua kwa Mwenyezi Mungu amjalie, na wengine ambao Mwenyezi Mungu atakawajalia wasaa kama wa Bi Rhoda basi wanakaribishwa.
Waislamu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu amzidishie na amuongezee riziki zaidi na zaidi. Na kama kuna wengine tena wenye moyo kama wa Rhoda, tunawaomba wajitokeze.
Kutoka mkoani Katavi, Adolf Mbata, TBC.